Na hawa waseme sisi maaskofu nasema serikali iangalie. Kwa sababu wanatumia sema Watanzania wengi. Kwa hiyo hawa, kwa sababu tunafahamu kwamba Benedict alikiri kanisa, sio kanisa, hawa 32 hao wanafanya makosa. Na wenyewe wanajua Biblia sana. Wanajua mambo ya uongozi. Umeona? Kwa hiyo nasema hawa viongozi wana mambo yao ambayo si nimeshasema sana. Nimeshatoa maelezo yanatosha kwamba tungeshauri viongozi wa dini wa hiyo mguu wa haraka wao wausitishe haraka sana. Wauondoe kule makanisani. Ule waraka wao, ningekuwa miongoni mwa maaskofu wao pale, ningewaambia hapana, tusipeleke jambo hili. Maana msa yetu tumeishauri imekataa, basi hata kama tuendeze kuupinga, tuende chini kwa chini. Tusiende kule kusema eti waraka ya serikali mkataba mbaya mbaya wananchi hautaki. Nani hautaki? Hawataki wao 32. Sasa tumeishauri imekataa, basi hata kama tuendeze kuupinga, tuende chini kwa chini. Tusiende kule kusema eti waraka ya serikali mkataba mbaya mbaya wananchi hautaki. Nani hautaki? Hawataki wao 32. Shauri imekataa, basi hata kama tuendeze kuupinga, tuende chini kwa chini. Tusiende kule kusema eti waraka ya serikali mkataba mbaya mbaya wananchi hautaki. Nani hautaki? Hawataki wao 32. Maana msa yetu tumeishauri imekataa, basi hata kama tuendeze kuupinga, tuende chini kwa chini. Hata kama tuendeze kuupinga, tuende chini kwa chini. Hata kama tuendeze kuupinga, tuende chini kwa chini. Tusiende kule kusema eti waraka ya serikali mkataba mbaya mbaya wananchi hautaki. Nani hautaki? Hawataki wao 32. Nani hautaki? Hawataki wao 32. Nani hautaki? Hawataki wao 32.
Umewaambia maaskofu wa kanisa Katoliki wangeongea hayo kwa siri, wangemtafuta rais kwa siri, wangemtafuta rais kwa siri. Swali langu ni kwamba kwani CCM wanaongelea mkataba sirini au waziwazi? CCM wanavyopita kuchanganya rangi raha, wanaongea hayo sirini, wanaongea hayo wakiwa Ikulu na rais peke yake, au wanaongea waziwazi? Yaani kwa nini mnataka uharibifu? Uharibifu CCM wanavyotangaza itikadi zao watangaze waziwazi, alafu wanavyokuja maaskofu kupinga itikadi mbaya, itikadi mbovu za CCM wapinge sirini. Ni katika part 2 ya kuongea makosa ya kimaandiko yaliyoko kwenye hotuba au maneno ambayo mzee wa Upako aliongea kupinga tamko la maaskofu wa kanisa Katoliki Tanzania juu ya mkataba wa bandari. Ikumbukwe ya kwamba dunia iliharibika kwa kuongea na inatengenezwa kwa kuongea. Watu walioharibu dunia walipita kwenye kuongea, kwenye kuambia watu vibaya. Alikadhalika tutakayetengeneza dunia tutapita kwenye kuambia watu vizuri. Mimi sio Mkatoliki, ila nakubaliana na kila wema na utu na ubinadamu ambao yeyote anaweza akautetea. Maeneo ambayo kanisa Katoliki litasimama kwenye utu na ubinadamu, mimi nitasimama nalo, kwa kuwa Mungu ni utu na ubinadamu. Mimi kama mtu wa Mungu naweza nikawa sikubaliani na mambo mengi ambayo kanisa Katoliki linaendesha, mambo ya sijui pombe, sijui nini, mengi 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 sana, mengi sana. Mimi siyakubali. Lakini kwenye eneo hili la kuongelea kwamba mkataba wa bandari ni mbovu, ili mimi nakubaliana nalo kwa sababu limesimama kwenye upande wa utu na ubinadamu, na Mungu ni utu na ni ubinadamu. Sasa kwanza kabisa, Mzee wa Upako, una maneno mengi sana ya kuwavunja moyo maaskofu wa kanisa Katoliki waone walichokifanya ni kibaya au ni kibovu, na maneno mengi sana, na unatumia jitihada za kila namna, yani unajaribu kuwachambua kana kwamba wao ni wabaya kiwango ambacho ni kama wamejinyea. Wa mzee wangu Mbarikiwa anasemaga kwamba Mnyakyusa bwana, Mnyakyusa yani akikuchambua. Of course yes, Lusekelo unaweza ukasema wewe ni Mhehe, lakini katika yote hayo yani unajaribu, kwa sababu unaweza ukasema ni Mhehe, ila I think ni Mnyakyusa kwa sababu unaelezea mambo ya Busokelo kule Tukuyu Mwakaleli ndiko ambako wako au walikuweko babu zako na kanisa lilianzia huko na vitu kama hivyo. Sasa wacha nirudi hapa kwamba umewaambia maaskofu wa kanisa Katoliki wangeongea hayo kwa siri, wangemtafuta rais kwa siri, wangemtafuta rais kwa siri. Swali langu ni kwamba kwani CCM wanaongelea mkataba sirini au waziwazi? CCM wanavyopita kuchanganya rangi raha, wanaongea hayo sirini, wanaongea hayo wakiwa Ikulu na rais peke yake, au wanaongea waziwazi? Yaani kwa nini mnataka uharibifu? Uharibifu CCM wanavyotangaza itikadi zao watangaze waziwazi, alafu wanavyokuja maaskofu kupinga itikadi mbaya, itikadi mbovu za CCM wapinge sirini. Hivi kwa nini dini imetuharibu hivi? Dini imetuharibu hivi. Hebu ngoja nisome andiko moja hapa katika Timotheo wa kwanza. Hivi dini ya wazungu iliwaingizia nini nyewe maaskofu? Mnaishia kuwa machawa na kutetea uchawa uchawa tu kwenye maeneo ambayo raia wengi tunaumia. Eti wengi, mnatumia vigezo gani kusema wengi? Natumia vigezo gani kusema wengi? Angalia comment za clip, huoni? Huoni watu wengi wanakuwa upande gani? Hizo comment za clip haziwapi ishara, haziongei maneno kwamba watu wako upande gani. Angalia comment za clip zitakuwa zinakujulisha watu wako upande gani. Wengi, wengi, unatumia vigezo gani kujua wengi? Haya, wengi, hizo comment za clip tu zinaonyesha kwani wengi. Haya, katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo 5:20, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Hali kadhalika CCM tunawakemea mbele ya wote kuhusu udhalimu wa mkataba wao, ili hata vikija kushika nchi vyama vingine vijue ya kwamba tuko watu wa Mungu tutakaopiga kelele mahali penye dhuluma, tunawakemea wazi wazi. Mngeongea hayo mambo sirini, mngemtafuta rais, mngeongea. Kwani CCM wao wanaongelea mkataba sirini, wanaongelea mkataba Ikulu? Wangeongelea Ikulu huko, si tungewafuata? Si wanaongea waziwazi, wanaongea kwenye vyombo vya habari tunasikia. Kama unasikia, kwa nini na sisi tusitoke waziwazi? Alimadamu wao wanatangaza mkataba, wanahamasisha bandari zetu zibinafsishwe wazi wazi. Naongea alimadamu CCM wanatangaza bandari zetu zibinafsishwe wazi wazi, nasi tutatoka wazi wazi kuongea kwamba jambo hili hapana, jambo hili la kubinafsisha urithi wa vizazi na vizazi, tutaongea wazi wazi. Nami nawapongeza maaskofu wa kanisa Katoliki ya kwamba jambo hilo mlilofanya ni jambo jema, ni neno la Mungu, ni haki ya kibiblia, ni haki yenu kikatiba kuongea wazi wazi mabaya ya wabaya wazi wazi. Mngeongea sirini, sirini wapi? Sirini wapi? Wazi wazi unaongea. Lakini jambo la pili, mzee wa pako, nikujulishe, ikiwa utasikiliza mimi haya maneno nimekwambia, naandika naongea hoja ambazo nimeziandika. Siongei tu hoja ambazo nimezitoa. Nimeziandika, nimeziandaa mwenyewe. Nimeziandaa mwenyewe kwa ujuzi nilionao Biblia. Sijajua Biblia gani ambayo unaisoma, ndio maana nikwambia hotuba yako yote ile haujasoma hata kifungu cha Biblia. Hiyo ni ishara, ni upapeti ndio uliokuleta hapo. Sasa jambo la pili, kanisa Katoliki hawajapinga mkataba kwa sababu ya wingi wao au kwa sababu wao wana shule, sio wana hospitali, sijui ati sijui kanisa lenyewe linafadhiliwa, yani unafadhiliwa na serikali afu unaikosoa serikali. My dear, usinisaidie msaada ambao utataka ndio huo hadi unaninyea mdomoni au unanijambia mdomoni afu nakaa kimya. Usinisaidie msaada kama huo. Ni kweli kuna maeneo huenda, ni kweli mimi sijajua, mimi siko kanisa Katoliki. Mimi kanisa nalosali haijasaidiwa chochote na yeyote, mdudu yeyote anaitwa serikali au mbunge au kiongozi yoyote wa hicho kinachoitwa serikali. Serikali kwangu mimi najua ni chombo ambacho kipo tu ili kunitosa kodi na kuniminya. Sasa naongea nini? Kanisa Katoliki halijapinga mkataba dhalimu wa bandari. Halijapinga mkataba dhalimu wa bandari kwa sababu ya wingi wao au kwa sababu kuna vitu fulani walikuwa wanafaidika. Nimesikia hata kuna mashehe, hey, kanisa pale lilikuwa kuna wapi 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 Wapi? Nawaambia kwa neno la Bwana, wapi? Haya, mimi nisiwatetee, huenda kweli kuna magendo walikuwa wanapitisha, mimi sijui, ila ninachongea ni kwamba wamepinga mkataba wa bandari kwa sababu ya utu na ubinadamu ulio juu ya dini, kwa sababu ya utu na ubinadamu. Na sio wao tu, ni watu wengi. Mimi sio Mkatoliki na kuambia mzee wa upako ya kwamba naungana na maaskofu wa kanisa Katoliki kusema mzee wa upako wewe ndio papeti, lakini wao wamefanya jambo la kibiblia, naungana nao kusema mkataba huo hapana, naungana nao. Lakini pili, hawajapinga mkataba, yani hawajapinga mkataba kwa sababu mkataba ni wa Waarabu. Amna, wamepinga kwa sababu ya ubovu na vipengele vibovu vya mkataba. Hawajapinga mkataba kwa sababu mkataba ni wa Waarabu au ni Waislamu. Yani hakuna udini hapo, hakuna swala la dini. Nami nimeambia Waislamu kwamba hata akija kuwekeza Mwarabu, si kana kwamba nyie ndo mtakuwa mna faida. Hapa hatuzungumzii udini, tunazungumzia maslahi ya taifa, urithi wa vizazi na vizazi. Tunazungumzia faida ambayo taifa inaweza ikalipata. Mkataba haujaainisha taifa litapata pasenti ngapi. Mkataba hauna ukomo. Mkataba una endanger, unahatarisha resource, the natural resource za taifa. Mzee Upako, usiwataki kanisa Katoliki, usiwataki maaskofu na kuonya kwa neno la Bwana. Unatumiwa na shetani sana. Maaskofu wamesimama kwenye nafasi yao ya kibiblia kukemea ubaya. Okay, huenda ni kweli kuna mabaya hata wao huwa wanayafanya. Mimi hayo siyagusi, naongea eneo ambalo wao wameongelea mkataba. Huenda ni kweli na wao kuna mabaya, kuna vitu wanapitisha kwa dhuluma, hivyo mimi sivijui. Naongelea swala la mkataba mbovu, ya kwamba maaskofu wa kanisa Katoliki hawajaongelea mkataba kwa sababu ni wengi, bali ni kwa sababu ya ubovu wa mkataba. Na kila anayejua dini, dini ni utu, dini ni ubinadamu, dini ni kukataa dhuluma. Nikusomee kidogo katika Yakobo hapa. Dini ni utu, ni ubinadamu, ni kukataa dhuluma. Katika Yakobo 1 mstari 27, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Dini iliyo safi ni kukataa au kupinga dhuluma. Nasema maaskofu wa kanisa Katoliki hawajaukata mkataba kwa sababu ya dini ya rais. Hawajaukata mkataba kwa sababu anayewekeza ni Mwarabu. Hawajaukata mkataba kwa sababu wao ni wengi au wana shule, wana hospitali. Wameukata mkataba kwa sababu ya ubovu wa mkataba na dhuluma iliyo ndani ya mkataba, au kwa sababu ya vipengele ambavyo havieleweki eleweki kwenye mkataba. Na kama rais angekuwa msikivu, angerekebisha hivyo upengele au angefuta huo mkataba aanze upya. Ugumu uko wapi? Kwa nini rais hataki kurekebisha hivyo vipengele ambavyo vina utata au kufuta huo mkataba kuanza upya? Kwa nini hataki? Kuna nini hapo katikati? Kuna nini? Kuna nini hapo katikati? Kwa mimi nikwambie ya kwamba hatutakemea na hatutaongelea mkataba kwa siri. Tutaongea wazi wazi, hatutaongelea kwa siri hata siku moja. Hatuwezi kuongelea kwa siri. Wao CCM wanatangaza na kunadi mkataba mbovu, wanaunadi wazi wazi. Si kwa nini tuongelee kwa siri? Tuongee kwa siri, si ndo waovu? Wao ndo waovu, wao ndo wanaotaka kuiuza nchi yetu, wao ndo wanaotaka kuhatarisha rasilimali zetu. Si kwa nini tuongelee kwa siri? Si tunaongea wazi wazi, wao wanaongea wazi wazi, si tunaongea wazi wazi. Tuone nguvu ya wema na ubaya, ipi itashinda, kwa sababu wao wanachokihamasisha ni ubaya. Wao CCM pamoja na kiongozi wao mkuu rais, wanachokihamasisha ni ubaya, kubinafsisha bandari zote za bahari, bandari zote za maziwa, dry ports zote. Na tunavyoongea wanajaribu kubadili kipengele cha katiba kinacholinda rasilimali zetu asilia. Hiyo ni ishara ya wazi ya kwamba hii serikali inataka kutupeleka kubaya. Halafu wanatokea watu wanaongea wazi wazi. Unatokea mtu mmoja ambaye ndani yako sio ni puppet, umelishwa asali, umelambishwa asali, sio amekupa asali kwenye kikombe, usio unalamba tu, wewe unalamba kabisa na ulimi hapo hapo unalambia hadi asali nyingine nakaa huku juu. Ndio unakuja unaanza kuwataki maaskofu wa kanisa Katoliki.
Mimi nawaambia maaskofu kwa neno la Bwana, huo waraka endeleeni kuukomalia, ukomalieni, ukomalieni, ukomalieni. Hapa tutakomalia mpaka mambo yawe, tutakomalia mpaka CCM mjue ya kwamba utawala wenu ni dhalimu. Mambo mnayoamua raia tunaumia na hatuwezi tukanyamaza. Nasema moto utafukuta, kila pando lisilopandwa na Baba litang'olewa. Hii Tanzania ni nchi ya Mungu, na ndio maana mimi kama mtu wa Mungu navaa hii bendera kama mzalendo, kama mtu wa Mungu nasimama kuitetea nchi yangu na naweka hii bendera hapa, na popote utakaponiona utaniona nayo hii. Nikikamatwa nitakamatwa nikiwa na hii bendera, nikienda kulala polisi au jela, nikienda kulala lock up nitalala na hii bendera, ya kwamba ni kuitetea na kuongea dhuluma inayoendelea ndani ya Tanzania zimepelekea mimi niweko hapo, na popote nitakapoonekana nitaonekana nikiwa na hii bendera na nitaongea ya kwamba dhuluma ni hapana, hapana, hapana. Tutaongea, tutaongea mpaka kila mtu atajua ya kwamba hayo anayoamua ni mpango mbaya, ni mpango mwovu, ni kuhatarisha nchi yetu, na ni mpango wa kiadui, na ni mpango wa kishetani, asema Bwana wa majeshi. Ni sauti mtoto wa mtu aliaye toka nyikani, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana na yosheni mapito yake. Takujia wakati mwingine kwa part 3. Hii ni part 2. Part 3 nitakujia nichambue, kwa sababu mzee Upako umetumia nguvu zote kujaribu kutetea udhalimu na ubaya, lakini ubaya hata upake mafuta vipi hauwezi ukawa uzuri. Ubaya ni ubaya, utabaki kuwa ubaya tangu enzi za kuumbwa kwa ulimwengu na hata mwisho wa dunia. Kila kilima na kilima vitashushwa, na kila bonde litainuliwa, na kila palipoparuzwa patasawazishwa. Mlikuwa maarufu akina mzee Upako, mlikuwa mnajulikana, mkiongea ndo mmeongea. Hapa mtachuja, hapa mtachuja, hapa tutainuka watu. Umri wetu ni mdogo, lakini tutasimama upande wa utu na wema, na watu watasikiliza maneno yetu, kwa kuwa ubinadamu sio kwa mzee fulani ambaye unaongea mambo ambayo haya make sense, hayaingia akilini. Ubinadamu sio huo. Ubinadamu ni wakati mwingine kuishi maisha siku chache, miaka michache, ila kuongea kila uhalisia unaojua. Ndio maana walikuwa kwa kina Thomas Sankara, waliondoka miaka michache, walikuwa kwa akina Che Guevara, waliuawa kwa kupigwa shaba, lakini waliongea kila ukweli. Walikuwa kwa akina Muammar Gaddafi, waliongea kila ukweli. Mimi ni nani nisiongee kila ukweli? Ulikuwa ni mzee Upako, unajulikana wewe ni popular. Nawaambia umaarufu wenu utachuja, utachuja. Ili sakata ya bandari litawazoa wengi wengi, sura zenu zitaonekana mbaya, watu wataacha kufuatilia maneno yenu kwa sababu ya upapeti na uchawa wa kutetea mambo ambayo yanahatarisha nchi na ubinadamu wetu, asema Bwana wa majeshi. Nawaambia umaarufu wenu utachuja kwenye hili sakata. Pepeto linapepeta hivi, atajulikana nani ni nani kwenye hili sakata, atajulikana. Atajulikana nani ni mtu wa Mungu, nani anaongea uhalisia, nani ni puppet. Kwa neno la Bwana. Bwana yu karibu kuja. Maranatha,